Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiwa katika muendelezo wa vipindi ambavyo vinahusiana na Al-Aqsa Sharif na ndugu zetu wapendwa kabisa kule katika jiji zuri kabisa la Gaza, na leo tutakuwa na mawaidha makubwa kabisa, bali tutakuwa na mazingatio makubwa kabisa kupitia kisa kizuri kabisa au tukio adhimu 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 kabisa ambalo limetokea hivi juzi. Bila shaka sisi sote wapendwa watazamaji tunatamani husna al-khatima, mwisho mwema, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa haishi kumuomba Mola wake subhanahu wa ta'ala, Allahumma inni as'aluka husna al-khatima, ewe Mola wangu nakuomba nipate mwisho ulio mwema. Bila shaka mtu yoyote ule katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaomba usiku na mchana, au anatamani na ni ndoto yake ya mwanzo afe akiwa katika amali njema, akiwa amesujudu, akiwa amefunga saumu, akiwa ni imamu msikitini, akiwa amesujudu, akiwa anatoa sadaka, akiwa amerukuu, akiwa anasoma Qur'ani, akiwa anabusu kipaji cha mzazi wake. Sasa vipi mpendwa mtazamaji, kifo kama hichi mtu akipate ili aweze kuhakikisha kwamba anapata husna khatima? Bila shaka inatakiwa mtu ufanye kazi kalimat la ilaha illallah ili uweze kutamka la ilaha illallah wakati wa kufa kwako. Leo utakuwa na kijana mmoja maridadi kabisa ambaye amesifika kwa tabia njema, amesifika kwa uzuri wake, amesifika vile vile kwa wema wake ambaye alionyesha katika maisha yake kabla hajafa akiwa shahidi. Leo utakuwa na shahidi aliyesujudu, shahidi ambaye amekufa akiwa shahidi, kama unavyoona mpenda mtazamaji, shahidi aliyesujudu ambaye anaitwa Taisir Abu Taima. Huyu mpenda mtazamaji, bila shaka mazayuni ambao leo wanaua ndugu zetu wa Palestine maelfu kwa maelfu, wamejitahidi sana kuonesha kwamba wao ni mababe na wameweza kushinda katika kutoa au kumpiga picha mmoja katika wa ndugu zetu wa Kiislamu wa Hamas, wa Muqawama, ambapo alipokuwa akitembea katika moja ya mitaa ya jiji letu zuri kabisa la Gaza, wakawa na mwandama kwa helikopta au kwa ndege ambayo inamfuata popote pale anapokwenda ili wamlenge shabaha na wamuue, ikiwa wanataka wapate video yoyote ile ambayo itawaonesha wao au serikali yao au wananchi wao ya kwamba tumeshinda na tumeweza kumuua mmoja katika mapinzani au mmoja katika Hamas. Lakini hawakuweza kujua au hawakutegemea kwamba video kama hii ambayo walifikiri wao itakuwa ni dhidi ya Hamas, dhidi ya Waislamu, dhidi au ni ushindi katika vita, kumbe video hii ikawa lenga wao, ikawa andama wao, ikawa dhidi yao, ikaonesha ushindi wao, ushindi si ushindi wao bali ni ushindi wa Uislamu na Waislamu. Bal video hii imekuwa ni sababu ya kutuongeza na kutujenga katika upande wa imani, upande wa uchamungu, tukawa tuna kile ambacho tunakihisi ya kwamba kinatokea katika salafu salih peke yake, katika wema waliotupita. Kumbe watu kama hao wapo wanaishi na sisi leo na wanapata husnul khatima ile ambayo kila mmoja anaitamani. Allah mtukufu ajalie mimi na wewe mpendwa mtazamaji tupate husnul khatima. Samir au Taisir Abu Taima, ndugu za Uislamu, twende kwanza kabla siingia katika tafasil ya kipindi chetu tuone video ambayo ilionyeshwa na vyombo vya habari vya Kizayuni ambavyo vilidhania kwamba vinafanya mambo dhidi ya Uislamu, kumbe vinautangaza Uislamu vizuri zaidi. Wapendwa watazamaji, hii ni video ambayo inaonyesha wazi namna gani tokeo hili lilitokea. Mpendwa mtazamaji, ifuatilie. Huyo hapa mpendwa mtazamaji, ukiangalia anakata moja kati ya mitaa ya Gaza. Huyo hapa anakimbia kama unavyomuona mpendwa mtazamaji, kumbe anaandamwa na ndege iliyokuwa imebeba makombora au risasi, anafuata popote pale, na hapa akapigwa risasi akiwa anaenda kujificha sehemu fulani ili apate kukinga nafsi yake, kuokoa nafsi yake, lakini mazayuni walikuwa tayari wameshampiga risasi. Lakini kitu kikubwa kabisa, baada hapa ameshapigwa risasi tayari, mpendwa mtazamaji, akaanguka chini. Lakini kitu cha kuzingatia sana mpendwa mtazamaji, kabla ya kukata kauli, alipoona kwamba risasi itamua kwa sababu imempiga kati kati ya mgongo, akaanza kupiga shahada, anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hakutosheka na hilo mpendwa mtazamaji, hapa kama utavyoona mpendwa mtazamaji, anapiga shahada akiinua mkono wake juu.
Huku anatoa shahada akiwa mkono wake uko juu, ashhadu an la ilaha illa Allah. Video ya pili itakuonyesha wazi kabisa namna gani anatoa shahada akiwa anaisoma vizuri zaidi. Hapa mpendwa mtazamaji, anainua mkono wake anapiga shahada. Hapa anapiga shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, tena akiwa anasisitiza hilo neno. Kisha baada ya hapo, ndugu mpendwa mtazamaji, hiyo peke yake inatosha, ni husni khatima, lakini alianguka kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafa, au qaul au roho yake ikapanda katika jannatun ardhuha ka'ardhi samawati wal ardh, akiwa amesujudu. Ikawa hiki ndio kifo chake ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemchagulia. Kama alikuwa tayari, mpendwa mtazamaji, amesha jua kwamba anaaga dunia hii, lakini vipi aiage dunia hii? Ni kwa kupiga shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia hakutoshekana hilo, akasema nichague kifo ambacho kitaninua daraja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kitaniingiza peponi kwa idhini ya Allah. Vile vile akasujudu na akafa hali akiwa amesujudu. Nimetaka tu kurudia video hii mara moja tu ili upate kujua mtazamaji alivyokuwa akitoa shahada. Hii video kidogo inaonyesha wazi kabisa akiwa anapiga shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah Allahumma inna nas'aluka husna khatima. Mpenzi sema amin. Akasujudu na akaaga dunia hii, mpendwa mtazamaji, akiwa katika hali nzuri kabisa kama hii unayoshuhudia mwenyewe mpendwa mtazamaji. Allah atupe husnul khatima, Allahumma amin, amin, amin. Khatima kama hii. Lakini pia mpendwa mtazamaji, tunapozungumzia huyo Yasir au Taisir Abu Tuaima, mmoja katika walioandika wanasema ashahid asajid, shahidi ambaye aliyekufa akiwa amesujudu. Anauliza, hal ikhtara mautatahu, je, ni yeye ndiyo ambaye aliyechagua kifo chake? Akajibu mwenyewe na kusema sadaqa Allahu fasadaqahu Allah. Ina maana huyu mtu alikuwa mkweli katika kuitafuta shahada, hakuwa mnafiki, hakuchanganya katika imani yake shaka yoyote ile. Alikuwa muqbil ghaira mudbir, anamwelekea Allah bila kufikiria kurudi nyuma au kuupa ugongo Uislamu au jihadi. Kwa hiyo akawa mkweli na Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile Mwenyezi Mungu akawa mkweli. Ukiwa mkweli umenikimbilia mimi, basi nakutunukia husnul khatima. Sadaqa Allah fasadaqahu Allah. Basi na wewe vile vile mpendwa mtazamaji, ukiwa mkweli na Allah subhanahu wa ta'ala, basi bila shaka Mwenyezi Mungu atakuwa mkweli na wewe na atakupa husna al-khatima. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Abu Tuaima kama unavyoona yeye damu yake yote imetiririka kwa sababu yangu mimi nawe, analinda, anaokoa Uislamu. Wapo katika mstari wa mbele wakitutetea, wakipambana na adui wetu wa mwanzo kabisa ambaye anataka kuteketeza Uislamu na Waislamu. Ndio maana hii picha kama hii inakuonyesha wazi kwamba yeye hakupigania nafsi yake, bali amepigania Gaza, amepigania msikiti wal Aqsa, amepigania vile vile Uislamu na Waislamu, ili ahakikishe kwamba nusra yao itakuwa nusra ya Gaza, nusra ya Palestine na nusra ya Uislamu wote kwa ujumla. Lakini pia mpendwa mtazamaji, nimependa kidogo kugeukia baadhi ya maneno ya watu maarufu katika ulimwengu wa leo. Leo je, kuna mtu ambaye hamjui Aliwa Faiz Ad-Duwairi, ambaye hata vijana wetu wapendwa wa Hamas wanapokuwa wanapiga sehemu fulani, wanateketeza kifaru fulani, basi wanasema halil ya Duwairi, fafanua, toa uchambuzi wako ewe Duwairi. Basi Duwairi ndiyo huyu. Sasa Duwairi katika maneno yake, mpendwa mtazamaji, anasema al-ihtilal sayandamu ala bathi fi ihda qanawatihi mashhad al-istihdaf lima sayarawna min al-athar al-ijabi li hadha al-mashhad. Anasema al-ihtilal sayandam, al-ihtilal, watawala au mazayuni watajuta mno kwa kuonesha au kuorodhesha katika channel zao au vingamuzi vyao mbalimbali, kuonesha video kama ile ambayo ilikuwa imemlenga Taisir Abu Tuaima. Wataona kwamba kuna athari nzuri kabisa ambazo mazayuni wenyewe hawakuzitegemea kabisa zitapatikana katika nafsi ya Waislamu. Na ndio maana leo unanisikiliza, ikiwa kifo cha Taisir Abu Tuaima ni athari nzuri ambayo imezidi kunijenga mimi na wewe katika upande wa imani, katika upande wa uchamungu, na tunatamani zaidi kuwa wakweli na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili Tuweze kupata husn khatima kama alipata Taisir. Al-ihtilal sayandamu ala bathi ihda qanawati mashhad al-istihdaf lima sayarawna min atharin ijabi lihadha al-mashhad. Wataona kwamba walidhania mazayuni kwamba wataubomoa Uislamu au wataonesha ubabe wao, wataonesha kwamba wameshinda kwa kumuua Taisir Abu Tuaima, lakini pia kumbe athari zake nzuri zimeonekana katika umma Islam, bal hata katika wale ambao si Waislamu. Haya yalikuwa ni maneno ya Liwa Faiz Ad-Duwairi ambaye ni mjuzi katika mambo ya uaskari na vile vile mambo ya kistratejia. Ama huyu Hamad Al-Wuhaibi kutoka Omani anasema lam natasawwar anna mithla tilka al-anfus at-tahira ta'ishu bainana hatta shahadna mithla hadha al-batal, hatukudhania kabisa ya kwamba watu kama huyu, kama Taisir Abu Tuaima, wapo bado wanaishi pamoja nasi katika dunia hii, katika enzi hizi, enzi ambazo zimejaa fitna za kila aina. Hatukutegemea kabisa ya kwamba watu mabatal kama hawa, mahiro kama hawa wanaishi kati yetu, akiwa na maana ya kwamba Uislamu na Waislamu bado upo katika kheri, na mashahidi kama hawa wanaokufa katika shahada wakiwa wa kweli na Allah, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa ushindi kwa idhni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama huyu Jabir Al-Harami anasema dhanna al-adu anna bistihdafihi qad haqqaqa nasra, alidhania mzayuni huyu adui wetu wa mwanzo kwa kutoa au kwa kuorodhesha video kama hii katika TV zake, katika channel zake, atakuwa amehakikisha kwamba ameshinda. Lakini albatala hatta fi hadhihi allahadhat, lakini hero wetu Taisir Abu Tuaima katika lahadha, katika wakati mgumu kama huu, rafadha an yamnaha aladuwa hadhihi alfursa, amekataa kabisa kumpa adui fursa aseme ya kwamba nimeshinda. Hata katika wakati wake wa mwisho, sekunde zake za mwisho, pumzi zake za mwisho, amekataa kumwacha mzayuni ashinde, akasujudu ili afe akiwa ameinua daraja zake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama huyu Muad Shakur anasema, Muadh Shakur anasema hayya Allahu lahu tairat aladu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemletea Taisir ndege za adui, tusawiruhu, zimpige video au zimchukue video, zimpige picha, wataktulahu, lakini baada hapo zimuue, wataltaqita sajdatahu alakhira, na kamera zao wenyewe zishuhudishe au zipige, zichukue sajda yake ya mwisho, watanshuru makramatahu, lakini pia isambaze katika TV zake kile ambacho ni kizuri kinamhusu Taisir. Araduha taqwiyat linufusi, walitaka kujikuza, kujipa nguvu nafsi zao. Fakana taqwiya linufusina. Kwa upande wa pili walidhania kwamba watajipa nguvu nafsi zao, kumbe walichokifanya ni kwamba wametuzidisha sisi nguvu katika upande wa imani. Wa mauidhatan laysa kamithliha mauidha, na tumepata mawaidha ambayo hakuna mawaidha kama tuliyopata kupitia Taisir. Wamedhania kwamba watashinda, kumbe wameshindwa kupitia hili jambo, na watajuta kama alivyosema Faiz Ad-Duwairi, watajuta kusambaza klipo kama hii. Na dalili ni kwamba leo zinakufikia habari ya kitu kizuri ambacho unakipenda na ukakitamani. Kwa hivyo ni mawaidha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kafa bil mauti waidha, kifo kinatosha kwa mawaidha. Lakini itakuwaje kama kifo chenyewe mtu amepiga shahada lakini pia amekufa akiwa sajid? Ama huyu Shirin Arafa dada yetu kutoka Falastini kama sijakosea, anasema takhayyal anna huluma kulla muslimin an yamuta wa huwa sajid. Hebu fikiria ya kwamba ndoto ya kila Muislam, mimi wa kwanza wewe, nafikiri na wewe mpendwa mtazamaji ni wa pili wangu, ndoto ya kila Muislam ni kwamba afe akiwa amesujudu. Fatajid man yamutu wa huwa sajid, lakini umkute mtu ambaye amekufa akiwa sajid. Moja hiyo, wa mujahid, lakini pia ni mujahid, wa imam masjid, na imam wa msikiti, wa hafidh lilquran alkarim, na amehifadhi Qurani kuanzia Al-Fatiha mpaka Nasi, Qurani yote ipo kichwani, na ni msomi mwenye sauti nzuri na imam katika msikiti mmoja wa Jenin katika mji wetu mzuri au katika nchi yetu pendwa kabisa ya Falastini. Akamwambia hanian lak, hongera kwako, wasalimat albatn lati hamalatik, Mwenyezi Mungu asalimishe le tumbo la mama ambaye alikubeba miezi 9.
Walyadi allati rabbatka, na mikono ambayo iliyokulea. Walbia allati akhrajat lana amthala haulai aludhama, na yale mazingira au mji ambao umetutolea watu adhimu kama wewe. Kwa hivyo huyu mtu, ndugu zangu Waislamu, amekusanya mangapi? Kwanza ni Muislamu, alafu amesujudu, lakini pia ni imamu na ni mujahid na amehifadhi kitabu cha Qur'an na ni imamu katika msikiti. Yote haya yamemkusanyikia katika ile risasi ya pepo ambayo amepigwa au ni njia katika njia za kumuingiza peponi kwa idhni Allah subhanahu wa ta'ala. Nahsabuhu wallahu hasibu. Lakini pia baadhi ya magazeti mashuhuri, ndugu zangu Waislamu, limemhesabu kwamba katika mwaka 2023 ni personality ya mwaka mzima ambayo inaweza kuhadithiwa katika kila wanja na kila pahala. Hii ndio picha yake imamu wetu na mujahidi wetu na hafidhu wetu, lakini ni mpendwa tumempenda mara tu baada ya kumjua. Mwingine ambaye anaitwa Ward Aljuri, anavyojiita yeye, anasema mujahid wa murabit wa shahid wa sajid. Kwanza ni mujahid ambaye amefungamana na jihadi, yupo katika mistari ya mbele akipambana na maadui. Wa shahid, lakini pia ni shahidi. Wa sajid, na amesujudu. Masha Allahu ta'ala, lillahi darrukum ya ahla Gaza. Wallahi inni lastahi amama sumudikum, wallahi naona haya mbele ya misimamo yenu, kusimama mbele ya adui na kuthibitika mbele ya maadui. Wa sabrukum, na subra yenu. Wa thabatukum, na kuthibitika. Nasarakum Allahu ta'ala, kisha akaombea dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupeni nusra katika huu mtihani. Tumalizie Ashraf Al-Ghazali, wapendwa watazamaji, anasema huwa lam yakhtar, huwa raa manzilatahu fil janna fasajada sajda shukr. Taban anasema kila mtu anasema yake, rai yake, anasema kwamba yeye amechaguliwa kifo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia alivyoona pahala pake peponi akamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sajda ya shukrani, kama anavyoamini yeye kwamba wakati ametoa shahada kana kwamba alianza kuona pahala pake peponi. Sasa ile sajda kama anavyoona Ashraf Al-Ghazali ya kwamba ilikuwa ni sajda ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na lakini pia Gaza tantasir, Gaza inashinda. Yeye hakuchagua kifo, hakuchagua namna ya kufa, bali Allah mtukufu ndio amemwafikisha kufa katika kifo kama hicho. Bal huwa raa manzilatahu fil janna, anasema kama anavyoamini yeye au anavyotoa ushauri au anavyozungumza yeye, anasema yeye alipokufa, alipotoa shahada, aliona pahala pake peponi, fasajada sajdatu shukr lillahi subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo akaamua kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia shukurani zake zilikuwa kwa namna ya kusujudu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mpendwa mtazamaji, ili nisichukue wakati wako mrefu, Mtume katika maneno mazuri ambayo nimeyapenda, anasema msemaji, man asha ala shay'in mata alayhi, atakayeishi kwa namna fulani basi atakufa kwa namna alivyoishi. Atakayeishi katika maisha yake akiwa mwema basi atakufa mwema. Wa man mata ala shay'in bu'itha alayhi, na atakayekufa kwa namna fulani basi atafufuliwa kama alivyokufa. Yuhsharu almar'u, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yuhsharu almar'u yawma alqiyamati ala ma mata alayhi, mtu atafufuliwa siku ya kiyama kwa namna alivyokufa. Na huyu amekufa akiwa anatoa shahada, amekufa akiwa amesujudu, bila shaka atakufa lakini pia amekufa akiwa shahidi, anazikwa na damu yake, siku ya kiyama anafufuliwa hali hiyo hiyo alionayo, lakini damu itakuwa damu launuhu launu dam, itakuwa rangi tu ya damu, lakini warihuhu rihul misk, lakini harufu ya ile damu itakuwa kama vile harufu ya miski yenye kunukia vizuri. Allahumma rzuqna husnul khatim. Kwa hivyo atakayeishi kwa namna fulani atakufa namna hiyo hiyo, lakini pia atakayekufa kwa namna fulani atafufuliwa kwa namna aliyekufa. Sasa nauliza swali mpendwa mtazamaji, atakayeishi akiwa mlevi atakufa mlevi, atakayeishi akiwa mla riba atakufa akiwa mla riba, lakini pia atafufuliwa na riba zake na ulevi wake na ushoga wake na usagaji wake siku ya Kiyama, na bila shaka atakuwa katika watu wa motoni. Zingatia sana, na hilo ni zinga la zingatio. Namalizia mpendwa mtazamaji, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, yub'athu kullu abdin ala ma mata alayhi, kila mtu atafufuliwa siku ya Kiyama kwa namna alivyokufa. Kila mtu siku ya Kiyama atafufuliwa kwa namna aliyokufa. Ndugu zangu Waislamu, kipindi hichi kitakomea hapa, kitaishi hapa, lakini pia mazingatio makubwa tumepata kupitia ndugu yetu mpendwa kabisa Yasir Abu Taima ambaye ametoa mawaidha yaliyokuwa makubwa kabisa kwa kila mwenye imani, kwa kila mwenye kuzingatia ya kwamba bado katika umma huu watu wa kheri wapo hai, wanaishi pamoja na sisi, wamehifadhi Qur'an, ni maimamu, lakini pia ni wema. Kwa taarifa tu mpendwa mtazamaji, kijana huyu hatuzungumzii kwamba alikuwa hafidh likitabillahi subhanahu wa ta'ala peke yake, bali alikuwa ni mtekelezaji wa akhlaqi za Qur'ani. Kila anayemzungumza katika watu wake wa karibu, aliyekuwa akiwasalisha, aliyekuwa akiishi nao, wote kwa jumla jamala, ndugu zangu Waislamu, wanamtaja kwa wema, na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema idhkuru mahasina mautakum, tajeni wema wa maiti zenu. Lakini pia huyu ndugu zangu Waislamu, hili jambo la kufa akiwa sajid amelitafuta, amelikimbilia, amelifanyia kazi katika maisha yake mpaka kufika kufa katika hali kama hiyo uliyoshuhudia. Basi bila shaka kuna kazi adhimu kabisa. Lakini pia sikumbuka mwanzo kabisa wa kipindi cha leo nimesema sadaqallahu fasadaqahu Allah, alikuwa mkweli na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa mkweli pamoja naye. Ndio maana Allah akasema fastabiqul khairat ila Allahi marji'ukum jami'a, kimbilieni, shindaneni katika mema, kwa sababu marejeo yenu ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napenda kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala alete nusra ya ndugu zetu wapendwa wa Palestine, kwa sababu nusra yao ni nusra yetu, na vile vile ajalie nusra hiyo iwe karibu, lakini pia anijalie mimi na wewe tuchukue mifano hii, wema hawa wawe ni vigezo katika maisha yetu, ili tuhakikishe ya kwamba tunakufa katika husni al-khatima, katika wema ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaupenda na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rzuqna husna al-khatima wansur ikhwana fi Gaza. Nitakuacheni katika amani za Mola na rehema zake na baraka zake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mkono kwa mkono hadi al-Aqsa.
Msikiti wetu Aqsa ni kubwa yake thamani, ziara yake ni hasa kwa hadithi ya Amini. Vipi leo umenasa na muovu mzayuni?
Yalia yalingania, Kudusi yatulilia, ni kama tumeridhia Yahudi kuichukua. Yalia yalingania, Kudusi yatulilia, ni kama tumeridhia Yahudi kuichukua.
Ni jambo la sikitisha Yahudi kutukalia, ni kama tumewapisha watendalo twaridhia. Ni jambo la sikitisha Yahudi kutukalia, ni kama tumewapisha watendalo twaridhia. Lini haya yataisha nasi tumejilalia? Lini haya yataisha nasi tumejilalia?
Yalia yalingania, Kudusi yatulilia, ni kama tumeridhia Yahudi kuichukua. Yalia yalingania, Kudusi yatulilia, ni kama tumeridhia Yahudi kuichukua.
Wakati umewadia wa kuleta mageuzi, Kudusi kupigania pamoja bila ajizi. Tuwapo na moja nia, Mola atatupa izi. Tuwapo na moja nia, Mola atatupa izi.
Yalia yalingania, Kudusi yatulilia, ni kama tumeridhia Yahudi kuichukua. Yalia yalingania, Kudusi yatulilia, ni kama tumeridhia Yahudi kuichukua.
Ni ahadi ya Karimu kunusuru yake dini, Ila pana umuhimu juhudi za waumini, ni ahadi ya karimu unusuru yake dini. Ila pana umuhimu juhudi za waumini, tukidharau fahamu tatuadhibu manani.
Yalia yalingania, Kudusi yatulilia, ni kama tumeridhia Yahudi kuichukua. Yalia yalingania, Kudusi yatulilia, ni kama tumeridhia Yahudi kuichukua.
Hili ni jukumu letu Aqsa kuinusuru. Hili ni jukumu letu Aqsa kuinusuru, kwa hali na mali yetu bila dua kukusuru. Mola iregeshe kwetu Qudsi iwe na nuru.
Yalia